Wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, bado naendelea, bado nipo kwenye kijiwe hiki hiki cha Simba. Bado naendelea na kipindi chetu. Habari yako kaka?
Salama tu, vipi hali?
Safi mzima.
Mimi mzima sana, sijui wewe.
Mimi niko poa. Kwa majina mimi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV.
Karibu.
Si unaitwa nani?
Mimi naitwa Bijina Maulid Komba, ni mjumbe wa tawi la Wekundu wa Vigoa. Lakini kabla ya hapa nilikuwa mwenyekiti wa Wekundu wa Chamazi pale Chamazi Magengeni, na ndio mwanzilishi wa ile tawi la Wekundu wa Chamazi. Kwa hiyo sasa kwa vile tumeanzisha tawi huku, mimi nipo sana huku na ile tawi la Wekundu wa Vigoa. Ya, karibu sana kwenye tawi letu la Wekundu wa Vigoa.
Sawa, haina shida. Leo kwa mechi ya marudiano ya Simba, unahisi kuna matokeo gani yatakayotokea leo? Mna uhakika mtafunga ama wataongeza tena magoli mengine waliowafunga kule?
Yaani mimi nikwambie dadangu, kwa mechi hii ya leo ya marudiano kwa Mkapa, sisi Simba hatujawahi kufeli. Hatujawahi kufeli hata siku moja, kwa sababu timu nyingi zimeumia hapa. Mpaka huyu bingwa mara nyingi wa ligi hii ya mabingwa Al Ahly kaumia pale kwa Mkapa. Kuna mtu ameshapigwa 7 pale na mtu akishapigwa 6 pale. Kwa hiyo mimi hata roho haidundi kabisa kwa kikosi changu nilichokuwa nacho, kwa sababu vijana wale wote, kwa sababu timu imesajili vijana na kocha vijana, kila mtu ana uchu wa mafanikio. Kwa hiyo kila mtu anataka aonekane asote mbele kutokana na hii timu ya Simba. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, huyo anapigwa nyingi sana leo. Yeah, anapigwa nyingi sana.
Kwa una uhakika leo hawatoki leo?
Yaani leo hawatoki hata kwa nini? Kwa sababu hata sina hofu kabisa. Simba bana, tuna rekodi hiyo sana pale kwa Mkapa. Na nikuambie tu leo atakula goli sio chini ya 4. Yule Al Masry leo atakula goli sio chini ya 4. Kwa sababu nina kikosi kipana, kikosi kizuri. Kule kushoto kuna Mpanzu na Shabalala nyuma yake. Kule kulia kuna Kibu Dennis na Kapombe kulia kwenye nyuma yake. Pale kati kuna Ateba au Mkwala, yote anaweza kaanza akaleta matokeo. Nyuma yake kuna Ahoua, mtu mmoja anaitwa Ahoua, ndio kinara wa mabao ligi kuu Tanzania bara NBC. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi. Ukuta wa nyuma kuna Abdulrazak Hamza na Chamou Karaboue. Yeye wale hawana shida mwenyewe, na wanasema no Chemalone no problem. Kwa hiyo pale hamna shida kabisa.
Kwa kikosi chako kimejipanga vizuri.
Kocha changu imejipanga vizuri na kocha Fadlu, na yeye ana uchu wa mafanikio pia, anataka atoke hapa aende timu nyingine aipeleke Simba pazuri. Na lengo letu si mwaka huu tumeitwa sana mwaka robo. Na sasa hivi nataka tuite mwaka nusu, au ikibidi tuchukue kombe la Afrika hapa sasa hivi. Kabisa kabisa.
Hiyo mwaka robo itaki.
Mwaka robo hatuitaki, nataka iishie mwaka huu. Naambia hii tunavuka safari hii. Kwa hiyo dadangu, sisi leo mechi ya leo kwa timu tuliokuwa nayo, vijana wenye uchu wa mafanikio, lazima tutawapiga nyingi sana wale jamaa. Kabisa kabisa.
Sio karudi umepooza.
Hapana, hapana. Siwezi kupooza.
So nione waanze kukimbia.
Na huwa mara nyingi nikivaa hii jezi huwa ndani siweki, sivai hata singlet, yani kusema labda siku nikavua nikavaa nikabaki na singlet nikaona aibu, hamna. Mimi navaa jezi naenda uwanjani narudi na jezi yangu pia, na kwa furaha kabisa ya matokeo. Kwa hiyo hatuwezi kununua t-shirt njiani.
Mnanunuaga njiani matisheti.
Hatuwezi kununua. Mimi na uhakika leo kweli mechi ya leo tunapata mafanikio makubwa, tunawapiga wale jamaa, sio kuwafunga, ni kuwatoa. Kwa sababu tumpiga goli zaidi ya 3 ni kumtoa. Tukishashinda 2-2 itakuwa kazi, kwa sababu matuta hayana mwenyewe. Lakini lengo letu kubwa sana sisi ni kumtoa, kupiga magoli zaidi ya 3. 4, 5 anaweza akachukua yule bila wasiwasi yoyote. Na wafungaji tunao, timu tunayo. Yes. Na kwa bahati nzuri safari hii sisi Simba wameona kama viongozi wakiungana. Kwa hiyo kwenye hili jambo Simba wote tupo kitu kimoja. Ina maana halisi kabisa ya nguvu moja ile. Yaani safari ndio nguvu moja ndio kwenye mechi hii imedhihirisha sana. Sababu viongozi wote kitu kimoja, benchi la ufundi, wachezaji na wanachama kabisa na mashabiki. Wote tupo kimoja, ni nguvu moja kweli. Kwa hiyo Simba ukishakuona nguvu moja, hakuna timu ambayo inaweza ikamfunga. Yeah.
Kwa maana mna ushirikiano wa kutosha.
Na ushirikiano wa kutosha sana safari, hasa mechi hii ambayo sisi tumechoka kuitwa mwaka robo, kila mtu anataka tuvuke. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema hii tunatulia kidogo, navutia tumboni kidogo kwamba tunavuka. Kwa hiyo safari hatuna shida kabisa.
Una uhakika mtafunga mabao mangapi?
Sisi sio chini ya 4. Sisi leo bila wale tunawafunga wale jamaa sio chini ya magoli 4, magoli 4.
Yaani tuna hakika kabisa magoli 4 yanafungwa safi pale na tunaenda hao nusu finali.
Kwa sababu wao wafunga mbili, nyinyi mnataka mfunge nne.
Sisi zidi mara mbili yake. Na kila mtu anasema ukali wa mbwa kwao. Wale walikuwa kwao, huwezi kujua mpira wa Afrika mfanyaje, lakini tulikosa kosa mpira tulicheza sisi. Kila kitu tuliongoza sisi, lakini wakaja kupata matokeo wao. Lakini sisi tunajua mpira wa Afrika ni kwao, lakini na sisi hapa tutaongoza mpira na tutapata magoli.
Kwa hiyo inawezekana kuna kitu ambacho walikicheza cheza huko.
Yeah, mpira wa Afrika sana kwa Afrika hii, yani hasa Waarabu wale. Kuna vitu wanachezesha sana. Wewe sio kitu cha kawaida. Kosa kosa zile on target 7, wale wapiga on target 2 na magoli hayo mawili. Piga on target 7 lakini hakuna hata goli. Kwa kuna kitu ndani yake. Kuna kitu ndani yake. Mpira wa Afrika na mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi wamekuja nyumbani, ukali wa mbwa kwao, sisi leo kama tulivyo kawaida yetu kwa Mkapa atoke mtu. Yeah.
Kwa hiyo kama kwao walikuwa wameleta mambo yao, lakini hapa watakubali.
Na sisi hapa atakubali tu. Hapa lazima atakubali tu kichapo leo.
Una waahidi nini mashabiki wenzako wa Simba?
Mimi mashabiki wa Simba tunaweza kusema kwa hii mfano kwa jana juzi tungesema jambo tujitokeze kwa wingi sana uwanjani. Lakini hata hivi watu ukiangalia ile nini mlolongo wa uuzaji wa tiketi, watu wengi watakuwa uwanjani, na nawaahidi tu wala tusio wanyonge leo. Twende tu kifua mbele, tupande gari tukishangilia, unajua tunarudi na ushindi. Yeah, tutarudi na ushindi kabisa, tutawapiga. Mashabiki wasio na hofu kabisa. Na
Unawaaminisha kwamba yani wasiwe na wasiwasi.
yaani wasio na wasiwasi kabisa mashabiki wa Simba, hii mechi ni yetu, timu imeungana, imekuwa nguvu moja kweli. Kwa hiyo leo lazima Waarabu wape goli zaidi ya 4. Lazima wapigwe. Yeah.
Asante sana.
Haya, nashukuru sana dada. Karibu sana Wekundu wa Chamazi.
Tunaendelea na kipindi jamani, bado niko hapa hapa kwenye tawi la Simba, bado sijaondoka, naendelea kuwasiliana na hawa watu, mashabiki wa Simba, viongozi, wenyekiti, wote bado nipo nao hapa. Tuendelee na kipindi chetu.